Ninyi nyote ambao leo mmepata shahada mbalimbali kutokana na kazi nzuri mlioifanya. Mgeni rasmi, nakushukuru kwa kazi uliyoifanya ya kuweza kuwatunuku wapendwa wetu hawa shahada mbalimbali. Na sasa ninao heshima kukaribisha ili uweze kuzungumza machache na mkutano huu. Karibu. Makofi hayatoshi, msiabanie. Asante sana.
Mheshimiwa Profesa Emmanuel Shija, mkurugenzi wa OCI, wahadhiri wa vyuo hivi mliopo hapa na ambao labda hawapo lakini wanatufuatilia, wahitimu wote wa siku ya leo, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa serikali mliopo, wanafamilia wa wahitimu mliokujumuika na sisi, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari ya leo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kuwapongeza wahitimu wetu wote wa siku hii ya leo, na imekuwa ni furaha kwangu kushiriki katika tukio hili la kuona your achievement. Katika mambo ya taaluma, graduation tunaita commencement. Na commencement maana yake mwanzo. Kwa kila unapofika hatua fulani, maana ni mwanzo wa jambo lingine. Nitakuwa nachanganya lugha kidogo, machache nitatafsiri. The more you learn, the more you know you didn't know. And the more you learn something, the more you develop the zeal to know some more. Kama hujui kitu na hujui kwamba hujui, unaweza ukawa unacheka kama zuzu kwa kuwa hujui, na wewe unafikiri uko sawa. Kama hujui kitu na unajua kwamba hujui, una heri utatafuta maarifa. Kama unajua afu hujui kwamba unajua, na lenyewe tatizo. Unataka ukijue kitu ujue kwamba unakifahamu na ujue bado mlango wa kujua zaidi. Nawapongeza sana kwa hiyo, niwahimize na wengine tuendelee kutafuta maarifa kwa sababu elimu haina mwisho. Vile vile niwapongeze wahadhiri ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kutoa mafunzo haya usiku na mchana. Madarasa ya hawa watu huwa yanafanyika jioni kuanzia saa 2 mpaka saa 4, saa 5 usiku. Watu wengine wamelala, wao wako macho. Sasa ukichanganya na maswali wakiuliza watu, nashangaa inafika mpaka siku ya pili watu wako bado darasani. It takes a hard work to glean a good knowledge. Wakati nasoma huko nje zamani, masomo yakiwa magumu sana pale Samford University, mhadhiri wangu mmoja akagundua kwamba nimechoka. Mimi nilisoma miaka 7 non stop. Siku moja akanichukua ofisini kwake akaniambia, "I know you are from Tanzania, but I want to tell you something." Kusema huyu mzee amefikiri nini? Kusema najua uko peke, maana nilikuwa Mwafrika peke yangu kwenye intake ile. Mna graduate watu 1000, afu mweusi peke yako Mwafrika, afu kutoka Tanzania. Akaniambia miaka michache hii unaosoma itakuwa ya mateso kidogo, lakini vumilia hayo mateso kwa sababu maarifa unayoyapata itakusaidia maisha yako yote. Nakumbuka maneno ya yule mzee mpaka leo yananisaidia. Kule kuchoka kukaisha, nikakaza buti.
Maana nilijua nawawakilisha watu wengi kupata fursa ya kusoma ambayo watu wengi wangependa kusoma na hawajaipata. Kwa it is worth investing your time and resources in gaining knowledge. Kwa niwapongeze sana wahadhiri pia kwa kujitoa na kwa mambo mazuri ambao wameyafanya. Niseme maneno machache kisha nikae. Natoa ushauri kwa wale wahitimu na viongozi wote tulioko hapa ambayo yatatusaidia tunapoendelea na maisha. Huwezi kufanya mambo yote peke yako. Lazima uwaamini watu na uwatrain waweze kufanya unayoyafanya. Kiongozi, usiogope kwamba nikiwafundisha kazi wakaijua watanisumbua, kwa sababu hata wakijifunza yale unayowafundisha hawatakufikia, maana mwanafunzi hampiti mkufunzi. Jambo la pili, kila mtu anacho kitu cha kufanya katika jamii inayokuzunguka. Usikae bila kutoa mchango katika jamii yako. Na wewe uliyehitimu leo utoe mchango katika jamii yako tofauti na ulivyokuwa unafanya mwanzo. Kuna kitu tunaita intellectual culture, desturi au tabia ya wasomi. Unapokaa kwenye jamii yako, onyesha kwamba wewe umetoka shule tofauti na zamani. Mfano, tunasema katika academia, no research, no right to speak. Hujachunguza kitu kwa hakika nacho, fumba mdomo wako. Wajinga ndo wanaongea chochote, hata kitu hana hakika nacho, amekisikia tu mtaani, anaongea tu, anapiga na simu, anaweka na bando, anachukua, anakopa na kukopa, amjulishe mwingine umbea. Ukimuuliza sana, mimi nimesikia. Msomi haongei ongei mambo, lakini hata nayo yajua pia anachuja aseme nini, na mwingine anakaa nayo mwenyewe. Don't talk or speak because you have a mouth, but speak because you have something to help someone. Kwa hiyo toa mchango wako unapoweza, lakini zingatia kanuni ya msomi kuhusu unaongea nini. Lakini msomi pia anaangalia anafanya nini. Msomi pia anaangalia maadili na status yake. Usijivunjie heshima kizembe. Msomi pia ukitaka kuwa salama na ufike unakokwenda, msomi pia hali kuna kula kula hovyo na kula sana, yote mawili hayatakiwi. Kula sana na kula kula hovyo. Tulipokuwa jeshini zamani, ukitaka kula hata kama una lazima ukae, uvue kofia, uweke kwenye goti ndio unakula. Huwezi kula kwa wewe mwanajeshi huku unatembea unakimbia, ni marufuku. Kwa kiongozi pia, viongozi wengi sana mpaka wamekula sumu, wanapenda sana kula. Be careful. Tabia nyingine ya msomi, anajua kutumia muda. Huzururi zururi hovyo kwa sababu huna cha kufanya. Be careful the way you use your time. Na usiruhusu mtu akupotezee muda. Mtu anakuja kwako, nimekuja leo kupiga soga, nimekuja leo kuongea, afu anaongea siku nzima mpaka jioni. Nchi zilizoendelea unalipwa kwa saa, hakuna saa ya kuipoteza. Kupumzika ni baada ya kufanya kazi sana, unachukua vacation kidogo, lakini tumia muda wako vizuri ili utimize malengo yako na mengine. Hayo machache kwa pointi hii yanatosha. Ushauri mwingine, usilazimishe watu wakupende. Usilazimishe watu wakupende. Kule uliko kuna watu fulani hawakupendi kabisa, hata kama una jambo la maana hawako tayari kukusikiliza. Usiwalazimishe kukupenda, maana hawatakupenda tukilazimisha. Wahudumie walio tayari kusikiliza na kupokea mchango wako. Mnanisikia ndugu zangu?
Huwezi kuwapendeza watu wote, na wewe ukuitwa kuwa kiongozi wa kila mtu. Kuna aina tu ya watu ambao utawaongoza na watakusikiliza. Hao ndo invest nguvu zako na maarifa yako hapo. Usipande mbegu kwenye mawe. Samaki hawezi kuwa bingwa kuogelea kwenye mchanga au kupanda miti. Au ukishindwa kupanda mti, samaki unamcheka. Je, uwanja wake ni wapi? Kwenye maji. Na nyani ujanja wake wapi? Kaa kwenye eneo sahihi ili uwe fruitful. Kuna viongozi wengine pia wanafanya makosa ya kuwaweka watu wanapowagawa watu au kuwahamisha. Sijajua hata viongozi wetu wanapohamisha watu wizara wanafanyaje. Mnamwona kijana anafanya vizuri sana kwenye wizara fulani, ghafla amehama. Sisi viongozi au wataalamu wa leadership inatusumbua kidogo, maana mtu anahitaji angalau miaka kadhaa ili aweze kuonyesha nini? Matunda. Sasa anaanza amehamishwa. Hatuwezi kuwaingilia, lakini kuwashauri tutawashauri. Na wewe kwenye nafasi yako usihamehame, usihamishwe hamishwe. Mbeya na Kagera na Moshi tunalima ndizi. Ukiwa na mgomba hapo mpanda, unataka kuanza kuzaa, unaung'oa, unauhamishia eneo lingine, utazaa ndizi. Unataka kuzaa tena, unauhamisha tena, unapeleka kwingine, utazaa ndizi. This is a very simple formula of life. Unahitaji muda na kuwa na base na kuwa fruitful, lakini kwa watu walio sahihi. Kama watu hao hawakutaki, hawataki kitu chako, tafuta mazingira ambayo watu watapokea ulicho nacho. Message sent. Kwa usipoteze muda na watu ambao hawana mpango na wewe. Tafuta walio tayari, uwekeze. Usikalie ujuzi ulio nao na uzoefu. Kwa sababu kuna watu fulani hawakupendi, hawakusikilizi. Wako wanaosubiri ujuzi wako wapate kuutumia. Jambo lingine, hakikisha unatumia muda wako pia kumuinua mtu fulani aliye chini. Invest your time and resources in people's life, especially those in need. You will never ever be lonely. Wekeza muda wako kwa watu fulani ambao yamkini wanaonekana wako chini, wanahitaji faraja na msaada wako. Hao watakuwa ni ndugu zako. Huwezi kuwa yatima baadaye. Hawawezi kurudisha fadhila wote, lakini baadhi watarudisha fadhila. Kuwekeza. Sasa viongozi wengine wanakandamiza watu. These are weak leaders. Strong leaders wanainua watu wengine, sio kukandamiza. Kiongozi dhaifu anashusha wengine na anafurahi na kufanya sherehe akimuumiza mtu. Kiongozi mwenye nguvu anafurahi anapomsaidia mtu mwingine ameinuka. Kiongozi imara anajua kusamehe, kama ambavyo Nelson Mandela alisema. Kiongozi dhaifu anaweka uchungu na anarudisha visasi. Maisha, namalizia, yanakupanda na kushuka. There are times utajikuta uko chini. Don't give up. Mzee Mandela siku moja, katika viongozi ambao ni role model wangu, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi na baadhi wengine wachache, huwa napenda kufuatilia staili zao. Mzee huyu alialikwa siku moja kwenye sherehe ya kiongozi mmoja, rais mmoja hapa duniani, alikuwa anapitia mazingira magumu sana. Akamtia moyo yule, akapata nguvu, akaendelea na kazi. Kwenye speech yake aliongea kitu nilikuwa namsikiliza. Alisema hivi, the glory of life is not in never falling, but is in raising up every time you fall. Ni tafsiri. Uzuri na utukufu wa maisha sio kwamba huwezi kuanguka au kukosea, kwa sababu hakuna mwanadamu wa hivyo. Lakini utukufu wa maisha na ushindi wa maisha na ubora wa maisha ni kusimama kila unapopata changamoto.
Akamwambia yule rais, shake your dust and move on. Nimwambie mtu fulani hapa, kama unapitia kipindi fulani kigumu sana, kuna viongozi wa dini, viongozi wa taasisi. Nimemwona ndugu yangu wa Shaicom, nafikiri sijakosea, macho yangu bado yanaona. Dr. nani nataka kusahau, Nandi, Dr. Nandi alipita pia kwenye madarasa yetu, lakini anafanya vizuri sana. Katika maisha haya kuna kupanda, kuna kushuka, kuna changamoto. Hatukipita kwenye changamoto ya aina hiyo, usikae hapo chini. Shake your dust, kunguta mavumbi, and move on. In following this statement of Nelson Mandela as a leadership professor, I came to realize that the most important person in life is not someone who celebrates when you are successful. That is somebody who can reach you when you are down, encourage you and help you in order for you to be successful again. Ngoja nitafsiri. Kwa kufuatilia msemo huu wa Mandela kwamba uzuri wa maisha ni kuwa na uwezo wa kusimama tukipata changamoto na kuendelea mbele, nikagundua pia mwanadamu muhimu na bora ambaye tunamhitaji sana katika maisha ni yule ambaye ulipokuwa chini, ulipokuwa huwezi, ulipokuwa sasa umekwama, alikuja akakunyanyua mkono, akakuinua ili ufanikiwe tena kama ulivyokuwa mwanzo. Namalizia, kuna watu muhimu wa kuwakumbuka katika maisha. Mtu aliyekusaidia usimsahau. Kuna wengine akipanda juu na sasa nimeshapanda, sirudi chini tena, watajijua wenyewe. Kuna mfalme mmoja anaitwa Daudi kwenye Biblia, alipita kwenye shida sana, akasaidiwa na mtoto wa mfalme Sauli jina lake Jonathan. Baadaye Jonathan na baba yake Sauli wakawa wamekufa, familia imebaki katika mazingira magumu na urithi wao haupo, umechukuliwa na watu. Alipokalia kiti akauliza, je, hayuko mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Mtu mmoja anaitwa Siba. Siba akasema yuko kijana mdogo lakini ni kilema. Inasadikika wakati wazazi wake wanakimbia kimbia kabla hawajafa vitani, huyu kijana anaitwa Mephibosheth alikuwa na miaka 5, walimdondosha akawa kilema, hakukua vizuri, akawa na deformity kwenye mwili. Sasa ubaya mali imekwenda, maana ufalme haupo tena, anaishi maisha ya shida na vitu vyao watu wamechukua. Daudi akasema mleteni, atakaa ikulu, maana alikuwa ni mtoto wa rafiki yangu aliyenisaidia wakati sina kitu. Kuwakumbuke waliokusaidia. Mtu wa pili, usimsahau mtu ambaye alikuumiza sana, ni mtu mbaya kwako, ni mtu hatari kwako. Sijasema usimsamehe, unamsamehe, ila usifanye nini? Usimsahau. Kwa sababu ukiwa juu atajifanya mwema, sio kwa sababu amebadilika, maana anakuogopa kwa sababu wewe sasa umepata nafasi. Nelson Mandela siku moja baada ya kuwa rais alienda kula kwenye hoteli. Alipokuwa anakula kwenye hoteli, wale wasaidizi wake wakamuona kijana mmoja upande wa pili anatetemeka alipokuwa anamwangalia Mandela. Wakasema, mzee anaumwa huyu, tumsaidie. Akasema, huyu haumwi, huyu ni mzima, ila huyu nilivyokuwa gerezani ile miaka 26 nikiwa katika shida, nikiomba maji alikuwa ananikojolea mkojo huyu kijana. Kwa hapa anaogopa kwamba nitamrudisha nini kisasi, maana mimi nimekuwa rais, ndio maana anafanya nini, anatetemeka.
Muiteni, mrudisheni, mlete hapa tule naye chakula. Ila hakumleta Ikulu. Ila ajue kwamba mimi nimemsamehe, lakini aendelee kukaa wapi? Mbali na mimi. Maana moyo wake ni ule ule. You can forgive them but love them at a distance. Ningeweza kuongea nikawachosha sababu ya muda, na kutakia uwe kiongozi mwema. Tuijenge nchi yetu, tupende familia zetu. Hakuna nchi njema na nzuri kama Tanzania. Mungu awabariki.